Alafu wanaendenda hadi huku ile ile. Hii ni mbaya. Unaona? Unaona? Ah! Unajua kama Wahindi vile. Ah! Mapenzi yamezaliwa Bombay unajua.
We.
Hey. Na clown hapa yapo pia.
Haya, haya, ndo nini? Ndo nini?
Wenye roho mbaya wengi, watu wanatakiwa tu enjoy.
Ndo nini?
Tuna ni mambo ya India kaka.
Hapana kaka, hapana kaka.
Kwamba hutaki?
Jukumu letu sisi ni maisha ya michezo.
Ah.
Mbona hivi pia ni michezo.
Hii sio michezo, haya ni mahangaiko.
Eh.
Kwamba tunahangaika?
Nyie mnahangaika.
Okay.
Tuondoke mzee wangu.
Tunyonge challenge.
Fresh ndio kitu ambacho kimenileta.
Unyama.
Ya mahangaiko siyahitaji.
Baridi basi. Naanza na wewe, unajiamini sana.
Sawa, sawa.
Ndugu yangu, uwanja mkubwa wa mpira duniani, sawa eh? Ni uwanja ambao una uwezo wa kubeba watu zaidi ya 150,000. Huo uwanja unapatikana nchi gani?
Kwa kumbukumbu zangu ilikuwa ni Maracana Brazil, ilikuwa inachukua zaidi ya watu 200,000. Toka umefanyiwa marekebisho sasa hivi ilikuwa Nou Camp watu 99. Sasa hivi tunadondoka ni Santiago Bernabeu.
Alivyojizungusha huko.
Nakupa vitu sasa.
Kumbe ni uongo mtupu nakwambia.
Mimi si ndo nakupa vitu.
Uongo huo, sio uwanja huo. Umeona?
Ni nini?
Ha?
Ni nini kama sio uwanja?
Ah, baridi mimi na hii hapa sitaki kusubiri baadaye, nakuchana hapa hapa.
Sawa, sawa, nimetaja ghetto.
Uwanja ambao unaongoza kwa kubeba watu wengi sasa hivi duniani ni uwanja ambao unabeba watu 190,000. Uwanja unapatikana North Korea na ni uwanja wa timu ya taifa. Kausha.
Timu ya taifa ina uwanja?
Ndio timu ya taifa, kwani kwa Mkapa pale?
Yaani uwanja wa taifa.
Ni uwanja wa taifa, sio timu ya taifa.
Uwanja wa taifa.
Huyo huyo unaelewa sasa.
Na wewe nao.
Haya sawa. Uwanja mkubwa.
Unaniokoza?
Tena leo tuko kwenye viwanja.
Uwanja mkubwa Premier League una uwezo wa kubeba watu karibia 74,000. Ni zaidi ya 74,000. Ni uwanja gani?
Old Trafford.
Bwana.
Haki ya Mungu.
Leo kasi nakubali.
Tena unakaribiana karibiana na Wembley. Sasa je.
Hiyo nakubali hiyo. Na ndio uwanja wa pili huo pia kwa ukubwa.
Ndio. Eh.
Anyway, Juan Mata. Kabla ya kuondoka Manchester United aliondoka akiwa na goli ngapi?
Kabla ya kuondoka United aliondoka na goli ngapi? Sikumbuki.
Jamani.
Vipi?
Tuendelee tu.
Sawa. Don Carlo. Ameshinda UEFA ngapi katika maisha yake?
Sita.
Are you sure? Msikia University.
Hiyo mimi mwenyewe nimekataa.
Tuachane na hiyo kaka. Simon Msuva ni mmoja kati wa washambuliaji ambao wana magoli mengi kwenye timu ya taifa. Sawa? Ana magoli mangapi?
Na magoli 22.
Are you sure?
Yes.
Jana kwenye mechi ya Simba dhidi ya Al Masry kule away. Mukwala si aliingia? Aliingia dakika ngapi yule jamaa?
Dakika ya 78.
Are you sure?
Yeah.
Bwana, ukipiga lemba unanyoosha au unatupanga?
Hapana.
Kamanda. Ricardo Kaka ana Ballon d'Or yule.
Yeah.
Alichukua mwaka gani?
2007.
Rafael Leao.
Amefanya nini?
Msimu huu ana goli ngapi pale AC Milan?
Sijui kwa kweli. Sijui. Unataka tu nikose basi, nishakosa.
Kaka, Isco anauwasha?
Isco wa moto kaka.
Ana goli ngapi na assist ngapi pale Real Betis?
Real Betis mpaka sasa hivi Isco ana goli 8, ana assist 9. Ana goli 8, ana assist 9.
Sawa. Kaka, kipindi hiko. Sawa. Yanga anaenda kucheza mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Si ndio? Dhidi ya Al Ahly wanatolewa kwa changamoto ya mikwaju penalty. Unakumbuka? Nadir Haroub Cannavaro anapiga bonge moja la penalty. Nitajie ma center back ambao walikuwa wanazima pale.
Cannavaro huyo huyo ulimtaja.
Yaani ile back four.
Alikuwa nani yule? Kulikuwa kuna
Jumapili upande wa kulia.
Wameanza kumsaidia, wameanza kumsaidia.
Ndio. Hapo umesaidiwa na Abu eh.
Wameanza
Sasa ushaambiwa
Haya, Juma.
kumsaidia.
mnyamani huko upande wa kulia, kushoto kuna alikuwa nani yule?
Haya. Nani?
Ni Haji Mwinyi Mngwali.
Hapana. Hapana. Alikuwa mtu mmoja Masai na body body hivi.
Masai tena, Oscar Joshua.
Ndio alikuwa namba 3 kipindi hicho kaka.
Nyie challenge ya leo imeingiliwa.
The challenge is challenge.
Abu umeharibu challenge.
Ah, Jaribu challenge.
Ajaribu amenogesha.
Ila ni content.
Eh bwana, Abu kaja kutoa usaidizi hapa jamani.
Yeah. Yeah.
Ndugu yangu alishaanza kutupa taarifa za uongo.
Alisharudisha matango pori.
Ah ah.
Ni kweli kaka. Kulia Juma Abduli, kushoto Oscar.
Yes, na Oscar Joshua.
Cannavaro alisimama nani?
Amjue.
Cannavaro alisimama na nani?
Kwanza hebu ngoja. Na huyu muulize. Kwani Fuso kipindi hiko alikuwa anacheza namba ngapi?
Nani?
Fuso.
Fuso si, kwenye mechi hiyo unaongelea wewe.
Sawa, Fuso kipindi hiko alikuwa anacheza kwa. Unataka kuniambia kwani Fuso hapo alikuwa kaondoka?
Si namba 2. Ah ah.
Eh.
Swala ni kuondoka, swala ni kucheza.
Oya, hilo swali tayari weka kushoto, amesha feli huyu.
Eh?
Hapa mwamba ni Abu.
Abu bwana kaja kunyoosha.
Abu ndo mwamba hapa.
Si ndio?
Eh.
Haya, nyinyi ambao mnahisi kuna majibu ambayo hayakuwa sahihi, dondosha comment hapo chini. Kaka, unakuja na mbwembwe zote kumbe unasaidia.